Kochi, kwa ufupi tu matokeo ya leo unayazungumziaje, hasa ni mchezo wa pili, tunasema kwamba una alama 2 mpaka sasa hivi?
Niseme tu matokeo hayaridhishi sana, hayapendezi kwa maana bado tumekuwa chini ya table, kwa maana kwenye group tunapata point ya pili, tuna michezo miwili, bado haijatupa dira, haijatupa mwanga wa wapi tunakwenda so far, lakini niseme tu tumekuwa bora zaidi siku hadi siku. Mechi ya kwanza na leo ninaamini kabisa vijana wangu wamesikiza maelekezo, tumekuwa bora zaidi, isipokuwa tu kuna changamoto kubwa kwenye mstari wangu wa tatu wa umaliziaji ambao nitaenda kufanyia kazi, kwa sababu nina distance ya takriban 1 week au kama siku 3-4 hivi za kuweza kupumzika mpaka kuelekea mechi yangu inayofuatia. Ninaamini kabisa nitakwenda kufanya kazi zaidi kwenye mstari wa mwisho ili niweze kupata magoli.
Coach, una matumaini kwamba unaweza ukafuzu kwenda hatua inayofuata kutokana na mwenendo wa matokeo haya?
Ya, kwenye group letu bado sisi tunayo nafasi kubwa. Tumebakisha michezo miwili tofauti na timu zingine zote ambazo naamini zimebakisha mchezo mmoja mmoja. So kupanga ni kuchagua, kwenda kwenye robo finali ni sisi wenyewe au kutokwenda ni sisi wenyewe. Kwa ndio maana nimesema changamoto ninayoiona sasa, tumeimarika kwenye sehemu ya ulinzi, halikadhalika leo tumekuwa bora zaidi sehemu ya midfield, tumebakia sehemu ya mstari wa mwisho wa ushambuliaji. Huo ndio umekuwa kama kidogo na kigugumizi. Tutakwenda kufanya kazi kwenye hiyo sehemu na tunaamini mechi hizi mbili zilizobakia tukipata matokeo mechi moja, which means tutakuwa tuna pointi 3 na hizi mbili tunakuwa na pointi 5, almost tutakuwa tunaongoza group. So far mimi naamini kabisa kwamba lolote linatokea na lengo letu ni kufika robo finali, hatimaye kufika finali. Na kwenda kufanya kazi kwenye hizi siku 3-4 ili mradi tu mstari wangu wa mwisho ukiimarika basi tupate matokeo, na naamini na wapa matumaini wana Master Rim kwamba pale tulipokuwa tumeweka malengo tutafika tu.
Umecheza kwa mafanikio sana Tanzania na nje ya Tanzania. Mashindano haya Ramadhan Cup ambayo yanadhaminiwa na Silent Ocean, unayonaje na yanawasaidia nini wachezaji vijana?
Mimi kwanza niwapongeze Silent Ocean kwa kuja na hii idea. Kitendo cha kuweza kuweka limit ya wachezaji ambao wanacheza Premier League na Championship wasishiriki, hii ni fursa kwa vijana especially wale ambao wanacheza mtaani lakini wamekuwa kwa muda mrefu wamekosa timu za kuweza kucheza. Lakini niseme ni daraja, ni vijana wao wenyewe kutambua kupitia fursa hii ambayo inakuwa mashindano yako televised, wasiangalie soko moja la Dar es Salaam, waangalie na overseas, waangalie nchi Rwanda wanaangalia Azam, tuangalie Kenya wanaangalia Azam, Uganda wanaangalia Azam. You never know. So everybody akiweka first effort yake to the maximum, mashindano haya yanaweza yakatoa mtu. Lakini mimi ukiniambia nini kifanyike baadaye, hapo baadaye ni haya mashindano kuyatengenezea category, age category. Tukubali kwamba mashindano haya tuweke let's say under 17 au under 20, umri wa huo, kwa maana ya kuwa tunakuza vipaji au tunangamua vipaji kutupitia mashindano haya na kutengeneza taifa la kesho. Mimi niseme niwapongeze Silent Ocean na hii idea, lakini nipongeze wadhamini wote kwa kuja come up na this idea. Kiukweli kutupitia haya mashindano tunaamini iko siku tutaona wakina Msuva, ipo siku tutaona wakina Samatta ambao wametoka kwenye mashindano ya Ramadhan Cup.